Ya leo karibu katika Sultan Kardesh Media, na leo labda naomba kuuliza swali rahisi sana. Kuna mnyama anaitwa kangaroo, si mnamjua? Kangaroo anaitwaje kwa Kiswahili? Sababu mshasema mnamjua. Naanza na nani, dada huyu? Ama kuna msichana naona amevalia t-shirt imeandikwa Chuo Kikuu cha Chuka, maanisha ni mwerevu sana. Hebu tuambie kangaroo inaitwaje kwa Kiswahili? Kangaroo kwa Kiswahili inaitwaje?
Kangaru.
Haya, nikuje kwa mwingine umenoa makasi na kwakoje kangaroo inaitwaje kwa Kiswahili? Kangaroo. Ai bwana, mnaniambia kangaroo high school ni kangaroo kweli? Haya, kwako je, babu mkubwa? Na wewe ndo mwanaume hapa, hebu sawazisha haya maneno. Kangaroo inaitwaje kwa Kiswahili?
Mnyama ako na mkoba wa kubeba mtoto wake.
Mnyama ako na mkoba wa kubeba mtoto wake. Bado kangaroo. Nimeona mashabiki wengine mahali hapa, sasa labda tusikie nao kama wanajua kangaroo kwa Kiswahili inaitwaje? Cha urembo Binti Chebose, hebu tuambie kangaroo labda kwa Kiswahili inaitwaje?
Kangaru.
Kangaroo High School bado kuna mwingine hapa anaitwa Flora Shea pale kwenye mitandao, kwenye tovuti Facebook utampata kama Flora Shea, na usichekule sana, amewakilisha. Hebu tusikie naye kama anajua kangaroo kwa Kiswahili inaitwaje?
Kangaru.
Nasema kangaroo tu bana hivi. Basi kubwa, karibu katika Sultan Kardesh Media. Naomba kujua unaitwa nani?
John Scott.
John Scott. Wanasema ya kwamba unajua Kiswahili sana huku mtaani wana. Haya, kuna kitu ambacho ukikinunua ni cheusi, unapokitumia ni chekundu, unapokitupa ni cheupe. Ni kitu gani hicho?
Sikinunua.
When you are buying it is black. Unapokitumia ni chekundu, red. Unapokitupa ni grey, ni cheupe. Kitu gani hicho? Unapokinunua ni cheusi, black. Unapokitumia ni chekundu. Unapokitupa ni cheupe. Mashabiki wanakuangalia kwenye runinga, hebu waambie kitu gani? Kipi hicho? Hebu jaribu kufikiria. Hapo nang'ata matamshi.
Hapa nang'ata matamshi lakini kufikiria.
Nunua ni cheusi, black. Tumia ni chekundu. Ukipoteza ni cheupe.
Sijui.
Labda sasa hapo tuseme labda ni
Baba,
sijui na labda tuseme
Something is definitely wrong with your medulla oblongata.
sasa ni nini?
Unawezaje nunua?
Nini?
Umeshindwa. Nikupe jibu au sio? Ama unaweza mwambia huyu
Sifahamu kabisa.
Mfahamu, si ndio?
Sijui.
Haya, jibu ni charcoal. Makaa. Unapoyanunua ni meusi, ni nyeusi, black. Unapoyatumia kwenye moto pale kwa moto ni nyekundu, red, au sio? Unapoyatupa yakiwa yashachomeka na kwa majivu ni nyeupe, au sio? Siku utakayopunguza wasiokutaka na kutaka wanaokutaka, utataka kutokuwa takataka kwa wasiokutaka. Kardesh. Salamu alaikum ba mkubwa.
Yes, ya mambo vipi?
Wanakuhitaji humu?
Mi hapa mtaani najulikana majina mengi, but jina official sahihi yenye inajulikana ni Big Thinker.
Ndio. Wanasema wewe ni big thinker, yani unafikiria sana mpaka majibu kwako ni maji maji.
Si ndio? Sasa unajua mi hiyo jina imetokea sababu mi nafikirianga mambo tofauti tofauti na vile wasee wa nini hawafikirianga.
Ndio.
Yani mi nakuja na nini new ideas yani, au sio?
Mambo mapya. Ndio.
Yeah.
Hivi stapler yaitwaje kwa Kiswahili?
Stepra hapo bro, hapo nini kata
Mashabiki wanakutazama pale kwenye runinga, naomba uwafahamishe stapler kwa Kiswahili inaitwaje?
kikata kikatakucha.
Kata kucha. Stapler inakata kucha kweli? Kata kucha ni nail cutter.
Step, oh, kipunch nini kikata kipatasi.
Ki
Hapo I'm not sure, yani unajua kuna mambo mengine kwa Kiswahili ni ngumu, yani mpaka unasikia mpaka hata Nikijiita Mbigibinka.
Ndio. Mpaka Big Dinka mwenyewe anashindwa kupata jina.
Mpaka maneno mengine mpaka nashindwa itakuwaje mwanangu, au sio?
Naam, na kwa hivyo umesema kabisa kwa mashabiki haujui stapler kwa Kiswahili inaitwaje?
Stapler sikumbuki sababu kuna mambo mingi kwa kichwa, ndio maanake umesikia sasa Mbigibinka.
Aha.
Sasa kuna mambo mengine nafikiria more than that.
Big Dinka. Naam, naomba niwafahamishe mashabiki kwa niaba yako.
Na naomba hata mimi kujua.
Stapler inaitwa kibanzi kwa Kiswahili.
Kibanzi.
Naam, kibanzi.
Nashukuru.
Kama pude si pude, basi kama pude si pude ni nini? Wanasema punde si punde. Kama punde si punde ni nini?
Punde si punde.
Ndiyo, ndivyo Waswahili wanavyosema. Basi kama punde si punde ni nini?
Punde si.
Wanasema punde si punde. Kama punde si punde ni nini?
Kama punde si punde.
Mhm.
Ni punde tu.